Janga la corona likiendelea kutikisa ulimwengu mzima, janga hili limeonekana kuzidi kubadili maisha ya wengi hapa nchini na hata kimataifa. Lakini katika kitongoji cha Shimo la Tewa, kaunti ya Trans Nzoia, juhudi za wenyeji katika kuzingatia usafi ni za kusifiwa, kwani wengi wamejitolea kuzingatia usafi licha ya hali ngumu iliyopo. Collins Shitiabai ana taarifa hii kwa kina.
Wakazi wengi wanaishi katika kitongoji hiki cha Shimo la Tewa kando kando ya mji wa Kitale. Maisha ya wengi hapa ni ya uchochole kutokana na viwango vya juu vya umaskini. Licha ya ugumu huo wa maisha, kutokana na tishio la kuangamia na pia maambukizi ya virusi vya korona, wengi wamelazimika kubadili mtindo wa maisha na kuanza kuweka usafi, mtindo ambao wanasema ni tofauti na siku za awali kutokana na uhaba wa maji katika kitongoji hicho, huku wakinunulia mtungi wa lita 20 kwa shilingi 10.
Hapo tulikuwa tunanawa ndio tukule, na saa hizi tunanawa tu na tunakaa bure, hakuna chakula.
Wengi wakionekana kutafuta ubunifu na kutoboa mitungi kwa ustadi kwa kutumia misumari ili kuhakikisha hawatumii maji mengi kuosha mikono na kujiepusha na gharama zaidi ya kununua bidhaa hiyo adimu kwao.
Tumetoboa msumari, tumetengeneza mahali pa kunawia. Hatuna sanitizer, hii tuna ni ile ya kujiundia wenyewe.
Chifu wa eneo hili la Milimani, Sylvester Mumanyi, anasema kitongoji hiki chenye idadi kubwa ya wakazi wasiojiweza kiuchumi kimekuwa kielelezo kwa maeneo mengine, kwani licha ya hali ngumu ya maisha, wakazi wamejitolea kupigana na janga la COVID-19.
Niliwaambia tumia njia yoyote ambayo unaweza hili hali ili uweze kupata maji hiyo kwa njia rahisi.
Wengi katika eneo la Milimani sasa wanaitaka Wizara ya Afya kuweka sheria ya kudumu ya kunawa mikono hata baada ya janga hili ili kudhibiti magonjwa mengine hatari kama vile kipindupindu, haswa katika mitaa ya mabanda kama hii.
Kila siku milango yetu na hata kazini tuwe na maji ya kunawa. Hatutakuwa na typhoid, hatutakuwa na ugonjwa yoyote Kenya hii.
Wanapojizatiti kuweka usafi na kufuata maagizo ya Wizara ya Afya, wakazi hawa sasa wanaitaka serikali kuhakikisha eneo hili linapata maji ya kutosha ili kuwarahisishia harakati zao za usafi hata baada ya janga hili la korona. Ndio maisha ya wakazi wa hapa kwa sasa. Hawakuwa wamezoea maisha haya, lakini wanalazimika kukumbatia kutokana na janga la korona katika taifa hili. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Shimo la Tewa, kaunti ya Trans Nzoia.